Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din, ma ba'd. Tunaanza kitabu chetu kipya kwa siku ya leo ambacho ni kitabu cha Sheikh Abdurrahman As-Sa'di kinachoitwa Alwasailu Almufidatu Lilhayati As-Sa'ida, njia za faida za maisha yenye furaha. Nataka upate maisha yaliyokuwa na furaha njema, utapitia njia zipi ili upate maisha yaliyokuwa mazuri duniani na kesho akhera? Hiki kitabu waliojihitamu nacho kwa kukichapisha na kukirudilia emo na kukifanyia mataaliki tofauti ni Sheikh Bilal bin Nazari Zinu, Bilal bin Nazar Zinu, sawa, ambayo ni chapa ya kwanza mwaka 1444, Maktaba Khizanatul Ulum. Tunaanza hapa mwanzo kwenye ukurasa wa tatu, anatuambia Muqaddimatul Mu'tani, utangulizi wa yule aliyejihitamu na kukifanyia tahqiqi, taaliki, kukipanga vyema, sawa, ambaye tumesema ni Bilal ibn Nazari Zain. Anasema alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atammu taslimi ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa muallimina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Maarufu hadha. Faqad jaa fi al-hadith as-sahih عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أنه قال Wakala Allahu birrahimi malaka, Allah ameweka malaika ambaye ni special wa kizazi. Rahim, kifuko cha kizazi ya tumbo la mwanamke. Kuna malaika special ambaye kazi yake ni masala ya kizazi. Fayaqul, kisha anasema ay rabbi nutfatun, ay rabbi alaqatun, ay rabbi mudgha, kwamba anamwambia Mola kuhusikana na anutfa, yale maji ya uzazi ambayo yanaingia katika kifuko cha kizazi, yale maji ya uzazi baadaye anafika anageuka anakuwa alaqatan, kidamdamu, yani vidonge vidonge vya damu, kisha baadaye inafika inakuwa ni kipande cha nyama. Sasa anakuwa kama vile ni kipande kipande cha nyama kama vile mtu, lakini bado hajawa kamili. Fa idha arada Allahu an yaqdiya khalqaha, pindi Allah anapotaka sasa kumaliza umbile la mwanadamu lote ndani ya tumbo la mama yake, qala, anasema ay rabbi, e Mola wangu, adhakarun am untha, huyu kiumbe atakuwa mwanamume ama atakuwa mwanamke? Na hii inafahamika kama ilivyokuja katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo inazungumzia maumbile ya mwanadamu kwamba mwanadamu anaumbiwa ndani ya miezi 4 bila shaka, kama sikusahau, kwa maana siku 40 za mwanzo, 40 za kufuata, 40 za kufuata, ni siku 120. Sawa. Wakati mwanadamu ameshamalizika sasa, malaika anauliza adhakarun am untha, je, huichi kiumbe kitakuwa ni cha naume au cha mke? Na ndio maana mtoto ukienda kwa mganga, mwanamke akienda kwa mganga kutizamisha mtoto ni mwanaume au ni mwanamke, kabla ya miezi 4 aweze akajua kitu chochote, ila baada ya miezi 4 mganga anaweza kumwambia utazama mwanaume au utazama mwanamke. Shaqiyun am sa'id, je, huyu mtoto atakuwa muovu au atakuwa mtu mwema? Fama rizqu, riziki yake ikoje, kiwango kipi? Famal ajal, muda wake atakaoishi duniani mpaka kufariki. Fayuktabu kadhalika fi batni ummihi, hayo yote yanaandikwa ndani ya tumbo la mama yake. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na kwenye 40 Nawawi pako, lakini kwenye matamshi ya aina nyingine nadhani tumefahamu. Waqala ta'ala mutahaddithan an ahwali wa ahwali yaumil qiyamah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akizungumzia kunako hali matatizo ya siku ya Kiyama. Al-ahwal, matatizo. Yauma ya'ti, siku hiyo itakapofika, yani siku ya Kiyama itakapofika hiyo siku, la takallamu nafsun illa biidhni, hakuna nafsi yoyote itakayozungumza, hakuna mtu yoyote atakayezungumza isipokuwa kwa idhni ya Allah. Faminhum shaqiyun wa sa'id, kuna wale ambao watakuwa ni waovu na kuna wale ambao watakuwa ni watu wema, watakuwa ni watu wazuri. Allah tujalie miongoni mwao. Hii inasadikisha hadithi ya Mtume alivyozungumzia kwamba mtu ndani ya tumbo la mama yake ataandikiwa kwamba ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri. Kwa hiyo Sheikh Bilal Nazar anasema fal insanu min waqti qudumihi li hadhihi dunya wa hatta intihai hisabihi yawm alqiyama la takhruj haluhu an hadhain alhalain. Mwanadamu wakati anapokuja duniani na mpaka gisi anavyomaliza hesabu yake siku ya Kiyama, bimaana mwanadamu kuzaliwa kwake mpaka kufa mpaka gisi atakavyofikia siku ya Kiyama katika hesabu, hatoki katika hali mbili. Yani mwanadamu anazungukia kwenye hali mbili, imma shaqiyun au sa'id, ima awe mtu mbaya au awe mtu mzuri. Fa huwa fi hayatihi, huyu mwanadamu kwanza katika maisha yake hapa duniani, shaqiyun au sa'id, ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri. Yani wewe mwanadamu kisha hapa duniani, ima utakuwa mbaya au utakuwa mzuri. Sawa? Wa waqtu mamatihi, na wakati wa kufa kwake yule mwanadamu, shaqiyun au sa'id, hivyo hivyo mtu mkufa kwake, ima atakufa ni mbaya au atakufa ni mzuri. Wa fi hayati albarzakh fi qabrihi, hivyo hivyo na maisha yake ya barzakh ya kaburini ni hivyo hivyo, shaqiyun au sa'id, atakuwa ni mtu muovu au mtu mzuri. Wa yawma yu'radu ala rabbihi ta'ala, wa yawma yu'radu ala rabbihi ta'ala wa tuzanu a'malihi wa tuzanu a'maluhu, na siku ambayo atapelekwa mbele ya Mola wake na matendo yake kupimwa ni hivyo hivyo. Ima utakuwa shaqiyu na usaid, utakuwa uko mbaya ama uko mtu mzuri. Kwa hiyo ndio hali ya mwanadamu kuanzia kuzaliwa kwake mpaka gisi atakavyofikia katika hesabu, amalize hesabu ni hivyo hivyo. Sawa? Wa kalimatu albarzakh bimaana alfaslu. Barzakh maana yake ni yani kitenganishi ambacho kinatenganisha maisha ya dunia na maisha ya akhera. Wasaadatu matlubun fitriyun. Saada. Saada maana yake furaha. Kwa Kiingereza wanasemaga happiness. Sawa, kwa Kifaransa inafikana kuwa watu waleta happiness kwa Kifaransa na kwa
Happiness. Heureux. Heureux. Maana kuwa heureux kuwa ni adjectif. Mtu anakuwa adjectif na moja mtu kwa.
Furaha yani. Ndio maana neno saada. Kwa wasaadatu matlubun fitriyun. Furaha hii, furaha ambayo tuko tunaisoma hapa leo ni kitu ambacho kinahitajika hata kwenye kimaumbile ya mwanadamu. Kimaumbile tu kila mtu anahitaji furaha katika hii dunia. Kuna mwenye anakuambia mimi nataka niishi maisha ambayo yanaga furaha. Ushawahi kusikia mtu anasema hivyo, Sheikh? Hakuna. Kila mtu anaitafuta furaha. Kila mtu, Sheikh, katika hii dunia anaitafuta furaha. Sawa? Kama kisi tutakuja kuona Sheikh alivyozungumzia vitu vitatu ambavyo vinapatikana ndanimo furaha ya mwanadamu. Sawa? Tatlubuha an-nafsu wa tas'a lilhusuli 'alayha bishatta alwasaili wa mukhtalafi at-turuq. Kwamba kila nafsi ya mwanadamu inaitafuta hiyo furaha, inaharakia kufanya sababu za kuipata hiyo furaha kwa njia tofauti. Sawa? Kwa njia tofauti. Muntaliqatan min iddati dawafi wa min nadharati mukhtalifa. Kadhalika kuachana na vitu ambavyo vitaweza kuiziwia ile furaha na kunako mitazamo tofauti, ili tu mwanadamu ipate ile furaha. Ukisikia ukiona kwamba hiki kitu mimi kitanikosesha furaha, hautoking'ang'ania bila shaka, utaachana nacho Sheikh. Juu bila hivyo utajikutana unaishi maisha ya stress. Sawa? Fayamdi al-insan hayatahu bahithan ani saada, mwanadamu anaishi maisha yake mazima yuko anaitafuta ni furaha tu.
Ila alipingiki bila shaka. Kila mtu anaishi kwa anatafuta furaha. Hariban min jahimi shaqai, anakimbia moto wa stresi, moto wa matatizo, moto wa shida. Kullun bihasabi dawafi'ihi wa nadharatihi ila ma'na saada. Haya yote ni kutokana na venye kumpeleka mtu, kumsukuma mtu na mtazamo wake kunako maana ya saada. Sawa. Hapa juu tumesema muntaliqatan min iddati dawafi'i wa min nadharati mukhtalifa, bimaana kwa visukumu tofauti ambavyo vinamsukuma mtu kuitafuta furaha kwa mitazamo tofauti. Kila mtu yuko na mtazamo wake wa kupata furaha. Njia yangu mimi ya kupata furaha sio ndo njia ya Saidi. Njia ya Saidi sio ndo njia ya Abu Humaid. Njia ya Abu Humaid sio ndo njia ya Abu Miski. Kila mtu yuko na njia zake za kuitafuta furaha. Sawa. Kabla ya Abu Miski, yeye furaha yake anaonaga ni kwenda Marekani. Anaona akienda kule atapata furaha ya kutulia ndani ya nafsi. Na kuna mwingine anaona mimi kupata kwangu furaha nende nchi fulani. Mwingine anaona mimi furaha yangu ni baki hapa hapa Burundi. Kwa kila mtu yuko na njia zake. Sawa? Au shaqa, au nakutana njia za kukusukuma wewe kwenda katika vitu vibaya, kuikosa ile furaha. Sheikh anazungumzia faminhum man yara sa'adata fil mansib, kuna wale ambao wanaona kwamba vile furaha inapatikana kwenye vyeo. Yaani mimi nikiwa presida nitakuwa nimemaliza, ndo furaha yangu. Hobi yangu mimi niwe presida. Hobi yangu mimi niwe mufti wa nchi. Yaani kuna mtu yeye fikra zake tu anaona nikiwa tu na cheo nitakuwa niko na furaha ya kudumu. Sawa? Wa minhum man yaraha fi jami'il mal. Na kuna mtu mwingine anaona kwamba vile yeye furaha yake ni kukusanya pesa tu. Yaani mimi nikiwa na pesa ndo furaha ya kila kitu. Sawa? Wa minhum man yaraha fi zawjati wal aulad. Na kuna mtu mwingine anaona yeye furaha yake ni mke na watoto. Aoe azae sana. Kama ndugu yetu Abu Muhsin anakuambia kuna hamu ya watoto wengi sana. Ndio furaha yake hiyo, Sheikh. Wa minhum man yaraha fi sajadati baina yaday arrahman. Na kuna mwingine anaona furaha yake ni kumsujudia Allah, ibada. Au fi qira'ati ayati min alquran, na kuna mwingine anaona furaha yake ni kuisoma Qur'an. Asome basi angalau hata aya moja anapata furaha. Sawa? Au fi ghairi dhalika min ashkali sa'adati almukhtalifati bi ikhtilafi nadhari an-nas ilayha, au mambo mengine min ashkali saada, katika aina tofauti, katika mifumo ya furaha tofauti kutokana na utofauti wa mitazamo ya watu ya kufikia hiyo furaha. Kila mtu na mtazamo wake. Wala jarama akhi alkarim anna saada naw'an. Hakuna tatizo wewe ndugu yangu msomaji kwa elewa kwamba vile furaha ipo aina mbili. Ile furaha unayotafuta wewe itizame katika hizi furaha tunazokwenda kuzisoma ipo wapi? Furaha zipo aina mbili. Saadatun zaifatun. Kuna furaha fake. Kuna furaha fake. Zaifatun ay muzayyafa, iliyobuniwa, pirate, bandia. Kwa hiyo kuna furaha fake. Furaha fake ikoje? Wa hiya allati takunu maksuwa, wa hiya allati takunu maksuwatan bimaladhati alhayati wa shahawatiha wa mut'iha ad-dunyawiyya. Furaha feki ni ile ambayo imezungukwa, imevishwa vitu vitamu vitamu vya kiduniani na vya matamanivu ya kidunia na vya starehe ya kidunia. Hiyo ndio furaha feki. Kama hii moja kwa moja unafika na leo furaha ya Bwana Miski ya kukimbilia kwenda Marekani, hii ni feki. Hakuna kitamfikisha. Ila anaweza kafika kule akajikutana amefika amepata furaha feki, akajikutana amepata furaha nyingine ambayo atakayokuja kuiona. Wa hiya sa'adatu allati mata hasalat hadha in hasalat raja'a sahibuha ila ma kana alayhi min hammin wa ghammi. Na hii furaha feki ndiyo furaha ambayo wakati inapopatikana au wakati inapopatikana mwenye hii furaha anajikutana anarudia kwenye hali yake ya mwanzo ya huzuni na stress. Umetoka hapa Burundi umekimbilia umefika Marekani. Ulikuwa shida yako ufike Marekani. Ulipofika Marekani. Kule Marekani unakutana Bijeni kubwa, depense ni nyingi, unarudia tena kwenye ile stress. Kumbe haujapata furaha ambayo inayohitajika. Ulipata furaha feki ambayo ni ya muda mdogo tu na ikawa imeondoka. Li'annahu iddathara bisaadatin wahmiyya, kwa sababu amerimbikiza, amiweka akiba ya furaha ambayo ni waham, ya udanganyifu, ambayo sio ya kudumu, inakufente tu. La haqiqata laha, furaha ambayo haina uhalisia ndani yake. Fahiya kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a. Hii furaha hii ambayo ni furaha fake ni mfano wa mazagizagi, mazigazi. Unajua mazigazi? Mtu aleta ndio lugha Sheikh.
Kiasi
Kiswahili Sheikh, mazigazi. Mazigazi ni ndio urefu wake huyo huyo Sheikh, mazigazi.
kwa urefu labda kwa neno limoja
Neno limoja.
kwa kushiriki
Ndio nataka nikushareheshe sasa. Unaona wakati jua linapowaka, kabla mida ya saa 6 hivi jua linawaka. Ukisimama kwenye barabara ya lami kwenye Kabrimbo, ukatizama kwa mbali unaona gani?
pia mpaka umaliza kuli
Yale ndio yanatoa mazigazi. Unadhani ni maji na sio maji. Sawa Sheikh? Ndio inatoka kwa Kiarabu sarabi. Sawa. Kwa hiyo hii furaha uliyoipata hii ni mfano wa mazigazi, yani ni mfano wa mazigazi, sawa? Biqi'a, uwandani, yani katika kiwanja ambacho kipo wazi, kipo hakina kitu chochote. Unatazama hivi kwa mbali unaona kama pako maji na ilhali hakuna maji. Yahsabuhu dham'anu ma'a, mtu mwenye kiwi kikali anapotazama anazania kwamba ni maji yale, anatamani ayafate apate kuyachukua akunywe, kumbe sio maji Sheikh. Sawa? Huyo ndio mfano wa hii furaha feki. Yaani ni kama yale mazigazi unayoona kwenye lami yanakudanganya, unajua ni maji, unataka uende kunywa, ukifika hivi unakutana kumbe sio maji. Kila ukisogea unaona na yenyewe, unaona tena kwa mbali, mpaka ulifika unakutana sio yenyewe. Kwa hiyo ndio anatuonyesha mfano wa furaha feki. Wa sa'adatun haqiqiyya, aina ya pili ni saada, ni furaha halisi ya uhakika isiyokuwa feki. Nayo ni ipi? Wa hiya allati takunu fi dhilli shar'ina alhanif, ni ile furaha ambayo itakuwa chini ya kivuli cha sheria yetu tukufu, sheria ya aqida. Alhanif ni mtu kuacha shirki kufuata tauhid, yani sheria yetu ya tauhid. Sawa? Wa fi kana fi ta'alimihi aljalibati li khayri ad-dunya wal akhirah, na katika upande wa kuisoma hiyo sheria, yani inakuletea khairi za duniani na akhera. Sawa? Fabiqurbika min rabbika wa salatika, kujisogeza kwako kwa Mola wako na sala zako, wa Qur'anik, na Qur'ani yako, takunu qad amanta ala nafsika. Sawa? Unakuwa umeiaminisha, umeipatia usalama nafsi yako, min makhatiri amanta ala nafsika min mukhatiri tariqi fi sayrika ila akhiratika, nafsi yako unakuwa umeisalimisha na njia ya hatari katika matembezi yako kwenda akhira. Wa jama'ata sa'adata ad-dunya wal akhirah, na unakuwa umekusanya furaha ya dunia na akhira. Kumbe mtu inabidi aitafutie furaha wapi? Kwenye dini, kwenye ibada, kwenye sheria ya Allah. Kuwa mtu wa kheri, kuwa mtu wa sheria, utajikuta unafanya nini? Umepata furaha yenye kudumu. Utaipata furaha duniani na utaipata furaha ya akhera. Ndio maana Allah akasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali mmeathirika na maisha duniani. Maisha duniani yamewaathiri. Kila mtu anahitaji awe tajiri, kila mtu anahitaji awe na mali nyingi, kila mtu anahitaji awe na magari mengi, kila mtu anahitaji awe na majumba mengi sana, ila hayo yote ni maisha ya duniani ambayo yanatuathiri. Allah anasema wal akhiratu khairun wa abqa, na akhera ndiyo iliyokuwa ya kheri, ndiyo yenye kubakia. Kumbe ukitafuta furaha ya akhera, hiyo ndio furaha yenye itakayodumu. Utaipata hapa duniani na utajikutana pia unaipata peponi. Ndio furaha yenye kudumu. Ama furaha yenye haitokupeleka akhera, hiyo sio furaha Sheikh. Sawa.
Kama vile sababu bwana Abu Miski anaweza katafuta zake furaha kwenda Marekani, akafika kule Marekani akaitafuta furaha ya akhera, akajikutana amekusanya furaha zote. Lakini mtu ukiwa na furaha ya akhera, hii furaha saadatun haqiqiyatun, unakuwa umepata furaha zote ya dunia na akhera. Sawa? Anasema al-Mu'tani, wa hadhihi risalatu al-latifatu, na hii ni risala, ni ujumbe mfupi almausuma ambao unaitwa bilwasaili almufidati lilhayati saida limuallifiha fadilati al-allamati Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah. Katabaha muallifuha, mtunzi wa kitabu Sheikh Sa'di ameandika hiki kitabu litakuna aunan liman yaltamisu tariqa as-sa'adati al-haqiqiyya, ili iwe msaada kwa yule ambaye anayetafuta furaha ya uhakika, la zaifa, sio furaha feki. Kumbe mtu mwenye kutafuta furaha feki, hichi kitabu atafeli. Hichi kitabu kinamsaidia mtu mwenye kuitafuta ile furaha ambayo ni original, furaha ambayo sio bandia. Wadhakara fiha qawaida tu'inu almar'a ala bulughi sa'adati dunya wal akhirah, akataja kanuni, misingi itayomsaidia mtu kufikia furaha ya duniani na akhira. Fajaza Allahu almuallifa khairan ala nushihi wa shafaqatihi ala ikhwanihi, Allah amlipe khairi mtunzi wa kitabu kwa nasaha zake na huruma wake na upole wake kwa ndugu zake. Wa hirsihi ala bayani subuli saadatihim, na pa yake ya kubainisha njia ya furaha yao. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka. Wewe ile furaha unayoitaka wewe mtakie na ndugu yako. Shekhe ameona hii furaha ya akhera, yeye anaitaka furaha ya uhakika, kumbe acha wasaidie na wandugu zake Waislamu wote kwa ujumla njia za kuweza kuipata hii furaha ambayo yeye anaihitajia. Sawa? Walamma kanat hadhihi risalatu dha'i'ata as-siti, sawa? Pindi huyu ujumbe au hiki kitabu kilipokuwa ni mashuhur. Neno kusema dha'i'u siti maana yake ni synonyme, ni muradif ya neno mashuhur au maarufu. Dha'i'u siti, kwa sababu risala ni muannath, ndio maana akasema dha'i'ata siti, sio swajit, ni switi, na wala sio switi ya Kiingereza Bwana Yesu. Sawa? Dha'i'ata siti ay mashuhur au ma'ruf, wasi'at al-intishar, ambacho kimizagaa sana, kathira at-talabi, ambacho kinatafutwa sana, yaqra'uha al-kabiru was-saghir, wakubwa kwa wadogo tu wanakisoma hichi kitabu, walmubtadi fil ilmi walmuntahi, na mwenye ndogo anaanza kusoma hata mwenye amekwisha maliza masomo, wote hichi kitabu kinawafaa. Harastu ala al-inayati biha, nimiharakia kukijihimiza nacho kwa kukifanyia tahqiqati tofauti na mataalikati. Wa ikhrajiha, assalamu alaykum wa barakatuh, wa ikhrajiha fi tab'atin mutamayyizatin madbutati alharakat, pamoja na kukitoa hiki kitabu kwa chapa iliyokuwa mutamayiz, yenye kudhihirika, yenye kuonekana vizuri, ambayo iko na harakati, litasuhula qira'atuha ala kulli man raghiba fi dhalika, ili pawe wepesi wa kukisoma kwa kila mwenye kukihitaji hicho kitabu. Waqad sana'tu anawina far'iyya, nimeweka titre, nimeweka unwani ambazo hazipo kwenye asili ya kitabu. Yaani hichi kitabu ambacho tutakachokwenda kusoma, wa alaykum salam, titre zote zetu tutakuwa tunaona ndani ya hiki kitabu sio mtunzi wa kitabu amekiandika. Bimaana hiki kitabu Alwasailul Mufida, chochote cha utasomaga ukaona pako iko maunwani. Mfano darsa fulani wakakuwekea unwani, ili darsa linazungumzia kitu fulani. Hizi unwani sio mtunzi wa kitabu ameziweka, bali ni wenye wamejihitamu na hicho kitabu ndio ameendaga wanaweka hizo unwani. Wa wada'tuha ala janbi as-safha. Sawa? ووضعت على جانبي صفحة عند كل سبب من الأسباب التي ذكرها المؤلف. Na nikaweka yani hizo unwani za kila darsa nikaenda naziweka pembezoni pembezoni mwa kila safha.
Sawa, wakati tunapofika kwenye kila sababu miongoni mwa sababu ambazo Sheikh amezitaja. Sheikh ametutajia masababu alwasail, bimaana sababu ambazo zitatusababishia sisi tupate maisha yenye furaha. Hirsan minni ala i'ta'i alqari'i khulasatiha. Hii yote ni pupa yangu mimi ili kumpatia yule msomaji wa hiki kitabu ufupi wa yale anayozungumzwa. Unapopata unwani ya kitu inakuwa ni urahisi kuelewa kitu gani kinazungumziwa kuliko kuchukua tu kitabu hakina unwani, utasumbuka, unaweza ukasoma mwanzo hadi mwisho usielewe wako unazungumzia nini. Watatmiman lilfaidati, na kwa ajili ya kutimiza faida, fa inni halaitu alayati alwaridati fi salbi risala binuquli min tafsiri almusannif, hakika mimi nimezipamba aya ambazo zimekuja ndani ya risala hii kwa kuzinukuu kwenye tafsiri ya kitabu, min tafsiri almusannif, kwenye tafsiri ambayo imeandikwa na Sheikh Abdurrahman Said. Kitabu gani hicho? Kinaitwa Taisirul Karimi Arrahmani, Taisirul Karimi Arrahman fi tafsiri Kalami al-Mannani, jina la kitabu. Na hiki kitabu ni kizuri sana, ni tafsiri ambayo iko kwa mukhtasar. Sawa. Leo cha ajabu na mkutano mwanafunzi talibul ilm anakimbilia kusoma tafsiri Ibn Kathir, anaenda kusoma tafsiri Tabari, anaenda kusoma tafsiri Al-Qurtubi, kabla hata hii tafsiri Saidi bado hajaisoma. Vitamsumbua Sheikh. Kumbe mtu anzana na tafsiri Saidi, jipe muda kila siku kwa unasoma hata aya moja moja mpaka siku utakimalizaga chote. Wallahi utastafidi mambo mengi sana. Waja'altu tilka an-nuqul fi hashiyati safha, na hizo nukuli ambazo nilikuwa na nukuu, bimaana Sheikh anataka kusudia hivi kwamba zi aya amezipamba kwa tafsiri. Yani kila aya ambayo Sheikh alikuwa analeta ndani ya kitabu hiki, yeye mwenye amejihitamu na hiki kitabu alikuwa anachukua tafsiri ndani ya kitabu Taisirul Karim Arrahman, kisha anaziweka huko chini kwenye hamish. Thumma dhayyaltu akhir ar-risalati bifahrisin lifusuli al-kitab ar-ra'isiyya, kisha nikafuatisha mwisho wa kitabu kwa kuleta faharas ya visomo ambavyo vimo ndani ya hiki kitabu, ili pa urahisi wa kutaka kujua kisomo chenye uko unatafuta. Wa awradtu tahta kulli faslin minha al-anawin al-far'iyya allati kanat min san'i, na kila chini ya faslu mtunzi wa kitabu ameenda anaandika faslu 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 faslu. Kwa kila chini ya faslu nimeenda naleta unwani, sawa, unwani ambazo ni za kwangu, sio za asili, ambazo ni mimi ndio nimeziweka, tashilan lirujui alqari'i alkarimi limawdu'ati risala, ili msomaji wa kitabu apate wepesi wa kurejelea katika maudhuu ya kitabu hiki. Hadha wa arju, haya na nataraji. Unapokuwa unaandika barua katika masala ya uandishi wa barua, ukimaliza unamalizia neno hadha, afu unafikiri unasema, unaanza na wa, kisha unaweka yenye unataka kufanya. Sijui kama inaeleweka hilo neno. Chini nilikuwa nakusudia.
Naam.
Umeelewa nini wewe?
Mimi nimeelewa kwamba
Wakati mtu unapokuwa unaandika barua, mtu unaandika barua yako, umemaliza barua. Unapotaka kumaliza barua, uslubu wa kumalizia, ima uandike hadha wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Yani hadha, maana nataka kusudia haya ambayo namaliza kuzungumza, namalizia kwa kusema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hata khatibu anapokuwa anatoa hutuba yake pale anapomaliza anasema hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Sawa. Akisa kuna mtu mwingine anasema kwambia hivi wa hadha astaghfirullah li wa lakum, ili ni anakuwa amekosea. Hadha afu ndio inakuja wa, afu nafuatisha maneno mengine. Hapo katika masala ya lugha, kwa mambo ya katika masala ya alkitaba huko. Hatuko tunasoma lugha sisi. Hadha yani kabla namaliza. Wa arju min Allah ta'ala an yataqabbala minni hadha al-amal al-mutawadhi' wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, kama arju min al-akhi al-qari'i ad-du'a والتماس العذر لي وصفح عن أي خطأ أو زلل قد يجده. Bimaana anaomba dua Allah amkubalie kazi yake aliyoifanya iwe ni kwa ajili ya Allah, na wewe mwenye kusoma hichi kitabu umuombe dua kwa Allah, utaona kosa umuombe dua, sio anze kumkebea eti au jamaa makosa, la, uso uslubu mzuri. Kosa ile unaona muombe dua sawa na juhudi zake, sawa.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Ameandika Bilal ibn Nazari Zinu, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimina ajma'ina fi almadinati almunawwara harasaha Allahu ashiyata yawm al-jumu'a. Kitabu kimeandikwa mwaka 1441. Tunaendelea, tunaingia sasa kwenye utangulizi wa mtunzi wa kitabu. Na mtunzi wa kitabu hatukumzungumzia historia yake kwa sababu tumekushagawahi kumzungumzia katika darasa letu la kitabu Al-Qawaid Al-Fiqhiyya. Bila shaka tumeanzaga kusoma tarjama ya Sheikh, tukataja historia yake, azaliwa mwaka gani, vitabu alivyoviandikaga vyote vitushaga visoma, ndio maana hakuna haja ya kuvirudilia tena. Sheikh, napata kitabu cha bure Sheikh. Au sio kitabu?
Aona wankadogo.
Kitabu cha tuko tunasoma hicho.
Eda press.
Ipakosa nini ile kitabu?
Silatia grafeze.
Anasema Sheikh Abdurrahman Saad, na huyu ni katika wanazuoni ambao vitabu vyao ni vizuri sana wallahi. Vitabu ni Saad ukivisoma Sheikh vimo fawaida, viko na malezi ya kidunia na ya kidini. Kama vile kitabu chake Bahjatu Qulubil Abrar, kile kitabu cha hadithi, kitabu Murwa, kitabu kizuri sana wallahi. Ukitizama kitabu chake hicho cha tafsiri ambacho tuko tunasema kitabu kizuri. Tazama kitabu chake Manhaj Salikin alikipanga vizuri. Tazama kitabu cha tuko tunasoma kipanga vizuri. Huyu Sheikh kwa kweli Allah amrehemu na amlipe khair. Alikuwa mwalimu wa Sheikh Uthaymeen. Alipofariki yeye ndo alikuwa imamu wa pale Qasim Unaiz. Alipofariki ikabidi akamwacha Sheikh Uthaymeen ndo abaki na nafasi yake. Anasema Sheikh Abdurrahman Saidi, Alhamdulillahi alladhi lahu alhamdu kulluhu. Sifa zote kamilifu za mstahiki Allah ambaye yeye ndiye mwenye kuhimidiwa kwa ukamilifu kote kwa ujumla. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Nashahidia kwamba hakuna abudiwe kwa haki isipokuwa Allah peke yake ambaye hana mshirika. Sawa. Kalimatu la sharika la ni taakidi. Ni neno ambalo linakuja kukazia neno illa Allah wahda. Maana ni maana moja, isipokuwa yeye Allah peke yake. Akisha peke yake bimaana hana mshirika. La sharika lahu bimaana Allah wahdahu fi mulkihi wa fi khulqi wa fi uluhiyatihi wa rububiyyatihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama. Amma ba'd. Fa inna rahata alqalbi, raha ya moyo, wa tama'aninatahu, na utulivu wa moyo. Sawa Sheikh. Wa sururahu, na furaha ya moyo. Wa zawala humumihi, na kuondoka kwa huzuni wa moyo. Wa humumihi, na matatizo ya moyo, stresi. Hivi vitu vyote hivi, moyo kupata raha, moyo kupata utulivu, moyo kupata furaha, moyo kuondoka huzuni yake, moyo kuondoka matatizo yake. Yaani moyo ukikosa hivi vitu vyote, ukakosa shida, ukakosa huzuni, ukakosa stresi, ukawa na furaha, ukawa na utulivu, maisha gani mengine unahitaji ya Sheikh? Hata ukamwenda Marekani hauendi Sheikh. Ndio hivyo Yesu. Yaani nafsi ikipata hivi vitu vyote Sheikh hauhitaji tena. Yaani tayari umekwisha maliza kila kitu. Ndio maana Sheikh akasema huwa al-matlabu likulli ahadin. Ndiyo bahthi, ndiyo mahitaji ya kila mmoja. Kila mwanadamu anahitajia raha ya moyo, utulivu wa moyo, furaha ya moyo, huzuni wa moyo wake uondoke, stress zimuondoke. Kila mtu anatafuta hichi kitu. Na ndiyo maana hivi vitu ambavyo vinazungumzia, ukitizama utakutana hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukaviita madaru saada, mzunguko wa furaha. Furaha inazungukia kwenye hivi vitu. Moyo wako kama hauna raha, moyo wako hauna utulivu, moyo wako hauna furaha, hiyo furaha yenye uko unatafuta ya kidunia, hiyo happiness utaipataje? Aje utasema mimi niko na furaha na uko na matatizo nyumbani, Sheikh. Uko na furaha shuleni unadaiwa, Sheikh. Furaha gani? Bado utaishi na mahmuman maghmuman. Tahsulu alhayatu tayyiba. Hivi vitu ukiwa navyo Sheikh, utapata maisha mazuri. Wayatimu sururu walibtihaj, Na furaha itakuwa imekamilika. Alibtihaji na yenyewe pia ni furaha, sururu, furaha ya moyo, furaha ya mwili. Hata kila mtu akikuona anakuona kwamba vile hauna huzuni. Sheikh, kuna mtu anazeeka kwa ajili ya stress. Mtu unamuona yuko na mvi, Sheikh, unajua za utu uzima, kumbe ni stress. Lakini hizi zangu sio za stress, Sheikh, sina stress. Abu Yusuf, sina stress, Sheikh.
Naam. Tajulikana.
Naam?
Tajulikana.
Kama nilikuwa na stress, sina stress kwa kweli, alhamdulillah. Sawa?
Hakuna stress.
Naam?
Hakuna stress.
Mimi sina stress.
Shukran.
Naam. Kwa hiyo madaru saada rahatul qalbi wa tuma'ninatul qalbi. Yaani kwa ufupi ni vitu viwili. Madaru saada rahatul qalbi wa tuma'ninatuhu. Wa tuma'ninatuhu. Furaha yote inazungukia kwenye raha ya moyo na utulivu wa moyo. Moyo wako ukiwa na raha, ukiwa na utulivu, umeishi maisha mazuri. Wewe uko na maisha mazuri. Walidhalik, kupitia hayo Sheikh anakuja kututajia kwamba vile hii saada kusema uipate kuna sababu tatu zinahitajika. Hizo sababu tatu ukizitembelea ukaziweka kwenye maisha yako vizuri, Sheikh, utaipata furaha. Yaani Sheikh anakuonyesha kwamba vile furaha inazungurukia katika rahatul qalbi wa tumanina. Furaha inapatikana kwenye raha ya moyo na utulivu wa moyo. Raha ya moyo na utulivu wa moyo. Kusema upate hiyo raha sasa, kuna sababu tatu za kukufikisha kwenye hiyo raha. Sababu ya kwanza, asbabun diniya, ni sababu za kidini. Sababu ya pili, asbabun tabi'iyya, sababu sasa za kiumbile. Kisha panakuja asbabu na amalia, sababu za kimatendo. Hizi sababu tatu ndo sababu za wewe kuipata raha ya moyo, kupata utulivu wa moyo. Sababun diniyun, sababun tabi'iyun, sababun amaliyun. Hizo tatu ukizitembelea hizo sababu, shekhe, unapata maisha mazuri. Sawa shekhe? Ndio utaona sasa kwamba vile wewe wakimbilia kwenda Marekani, shekhe, ni bure tu, wamesahau hizo njia, shekhe. Wale kama bwana Abu Miski atabadilisha nia. Ala jalia badilisha nia, shekhe. Aitike dua kwanza yeye mwenyewe. Inshallah jalia badilisha nia, shekhe. Anafanya kabla kunisikia sasa. Tunaendelea. Tunaendelea, shekhe. Wala yumkinu ijtima'uha kulliha illa lilmu'minin. Haiwezekani hizi sababu zote tatu mtu uwe nazo isipokuwa mwaminifu. Kama hauko mwaminifu, hizi sababu zote tatu hauwezi ukawa nazo. Sababu ya dini yetu uko na sababu ya dini na sababu pia ya kitabii, kimazingira, kimaumbile ya mtu jinsi alivyoumbiwa. Alafu na sababu pia ya matendo. Zote uwe nazo basi wewe utakuwa uko muumini. Bimaana ima mtu utakutana na sababu za kimatendo au mtu labda kuna sababu za kidini, yani haka. Ama man siwahum, kinyume na waaminifu sasa, fa innaha wa in hasalat lahum min wajhin wa sababin yujahidu uqala'uhum alayhi. Ama kinyume na waamini, unakutana wakifikiwa na hii sababu katika njia moja miongoni mwa njia yoyote ile, sawa ya, na sababu yoyote, akafikiwa na njia moja katika hizi sababu na katika hizi njia zetu tunaenda kusoma, au sababu yoyote, yujahidu uqalauhum alayhi, basi anaanza kupambana na watu wenye akili katika wale wale watu wao kupitia sababu. Mtu labda alipata zake tu ofa kwenda Marekani, Sheikh, anafika anataka wakanyage watu vichwa, anaona kwamba ameshamaliza kila kitu, anataka wadharau wengine wote. Ili ni tatizo. Faqad fatatuhum min wujuhin anfa'u wa athbatu wa ahsanu halan wa ma'ala. Hawa watu wanakuwa wamepitwa na njia zingine ambazo zenye manufaa zaidi, zilizokuwa thabati zaidi, zilizokuwa bora zaidi kihali na hata kimwisho wa maisha ya mwanadamu. Sheikh anasema walakini saadhkuru birisalati hadhihi ma yahduruni min alasbabi lihadha almatlab al'a alladhi yas'a lahu kullu ahadin. Lakini kwenye kitabu changu hichi nitataja yale ambayo yananidhihirikia miongoni mwa sababu lihadha almatlab, ya hiki chenye kiko kinatafutwa, Cha hali ya juu ambacho kila mwanadamu anakitafuta. Kama mnakumbuka, ni kitu gani ambacho kila mwanadamu anatafuta? Naam? Rahatul qalbi wa tumaninatul qalbi. Ndio kila mwanadamu anatafuta. Hicho tu. Sasa shekhe anataka kutuonesha kwamba vile kwanza tumeona kwamba vile mzunguko wa furaha unapatikana kwenye rahatul qalbi wa tumanina. Sababu za wewe kuipata hiyo rahatul qalbi ziko tatu. Sababun diniyun, sababun tabi'iyun, sababun amaliyun. Kisha shekhe anatuonesha kwamba vile sasa watu sasa katika kuipata hiyo furaha sasa wako tofauti. Anatuambia faminhum man asaba kathira minha, kuna wale watu ambao wanazipata sababu nyingi katika sababu tulizozitaja. Faasha aishatan hania, anaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Sawa? Hania bimaana tayyiba. Wa hayya hayatan tayyiba, na anapata uhai uliokuwa uhai mzuri. Sawa? Huyo ni mwenye anaotana amepata sababu nyingi katika zile sababu za kuipata furaha. Wa minhum man akhfaqa fiha kulliha, na kuna yule mwingine ambaye anazihomba zote, anahasirika zote. Akhfaqa ay khaba, khasira. Fa'asha 'ishata shaqai, anaishi maisha ya shida. Allah tuweke mbali nayo maisha mazito. Wa hayya hayata tuasai, na anaishi maisha ya kukatakata tamaa, maisha mabovu. Sawa? Kisha anatambia tena wa minhum man huwa baina baina, na kuna wale ambao wapo baina baina, wapo kati kwa kati, mara wako na hizi, mara wako na hizi. Bihasbi ma wufiqa lahu, sawa au kutokana na gisa atakuwa amewafikishwa na Allah. Wallahu almuwaffiqu almusta'anu bihi ala kulli khair. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha na ndiye mwenye kuombewa msaada kwayo kwenye kila jambo la kheri, wa ala dafi kulli sharri, na kwenye kuondoa kila jambo lililokuwa libaya. Kwa ukitaka rahatul qalbi, fanya matendo na huku ukimwomba Allah akuwafikishe upate zile sababu zote. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu watakaopata sababu zote hizo. Sawa. Huyu ilikuwa ni utangulizi bila shaka. Huyu ulikuwa ni utangulizi wa aliyejihitamu na hiki kitabu kwa kutuandalia nacho kwenye picha iliyokuwa nzuri, na utangulizi wa shekhe akituelekeza kunako madaru saada. Kwa hiyo kwenye huyu utangulizi shekhe amezungumzia madaru saada, kadhalika akazungumzia asbabu saada, kadhalika akafika anazungumzia tofautu nasi fi saada, utofauti watu katika hii saada. Na Allah tufikishe tuwe miongoni mwa suada duniani na akhira. Hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.